Majamaa, lakini ile ukweli pale Nyanza after Raila Odinga, the second most powerful person from Nyanza ni Babu Owino. Tuambie tu kweli. Man ule mjasi akiingia tu pale Nyanza anavuruga mjamaa, watu wanampendaje? Alafu ni msee mwenyewe anajua kudeal na wamama, vijana, wazee, ni msee mwenyewe. Yani huyu mjamaa tu, huyu msee watu wamemkubali. Tukubali. Ni venye pia Babu ni mjanja, anajua 48 laws of power. Hataki kuonyesha nani mzae, lakini anajua hata akienda one man hata ataleta mambo, lakini hataki juu anafuata nini? 48 laws of power, anaheshimu tu mzae. Mimi nacommend.
Breaking news for those who are fighting Babu Owino, mnajipotezea wakati kwa sababu hadi hata kwa matanga ya Beryl Achieng, wale ambao walikuwa wamefanya kila kitu kuhakikisha asiweze kuongea, although hakuongea, lakini mwanawe Raila Odinga akasimama na akasema, "My friend Babu Owino," na akatumia kinaya aliposema ya kwamba even enemies and what and what and what, they should be accepted, na akasema hadi hata maadui na ni wetu.
There is something peculiar that has happened today at Beryl Odinga's burial. Yes, the time that Winnie Odinga was given to speak to the people, Winnie Odinga aliamka na aka-introduce nani? Babu Owino. She said, "Mom, I know I've borrowed your time, but please, I have a friend of mine there in the podium, amesema awasalimie." And who was that? Babu Owino. ODM party are talking about unity, they are talking about broad-based, and they are not talking about Babu Owino. Wanadhania ati Babu Owino ni mtoto mdogo tu. Na wacha niwaambie watu wa ODM. Tunajua vizuri sana ODM haipendagi uongozi ya vijana. ODM haipendi youths kabisa. When you are a youth in ODM, hauta make it. Kuna watu wa ODM wameshikana, wababa wazee, hawataki kuachia vijana viti yoyote. And that is why you see what you seeing in ODM. Na tunasema hivi, kama ni kupasuka, wacha ipasuke. Tumekubali kuenda because the person we respected and loved was Baba Raila Amolo Odinga. And Baba is the one who put us, who made us remain in ODM. Lakini kama Baba ametoka na watu bado mnaanza kurusha hivi mdomo, haitaweza, haitaweza. And if you are underrating Babu Owino, and you will see what Babu is. Babu ataungana na Winnie and other like-minded leaders, and we will take the real ODM to the next level. Hata kama kukuwa na ODM Kenya na ODM Asili na ODM nini, ODM Juniors, we will have it. Yes, we will have it. Dhanieni ni mchezo venye mnachukulia. It's not simple as usual. It's not easy. So tafadhali, tafadhali, msichana wetu Winnie Odinga, when you ready, tell us. We will help you take over your father's party. Hii party ilikuwa ya baba yako. Hii ilikuwa biashara ya kwenyu na tutakusaidia kuichukua. We will give you the party to your hands. Winnie.
When Winnie Odinga introduced Babu Owino in that funeral and the public went crazy, she knew what she was doing. She knew what she was doing because in her entire speech, she did not speak any other politics. She just spoke about the origin of the Odinga family from Sudan and all that lineage. And then she mentioned something very important, that they are looking for unity, peace, and direction.
What we're looking for is space and direction. And when we're talking about unity, unity means you allow people, even those you don't like.
And then she introduced Babu Owino. She introduced him as a friend and a brother. And we know that in politics, nothing happens by coincidence. If it happens, it's meant to happen. And she knows that she is the daughter of Raila Odinga, Baba. And she knows that her word carries meaning. She is the most vocal of the Odinga children. And she carries respect not just in political circles, but also on the ground. So she knows her message carries meaning. So was she endorsing Babu Owino? Was she endorsing a new generation of ODM leadership? Was she endorsing the next leadership of the Luo Nyanza? Because she's on record saying that it is the people who should decide the next leader of ODM. It is the people who should decide the future of ODM. Putting it like she does not trust the leadership of Oburu Odinga. So is that Winnie Odinga endorsing Babu Owino as the next leader of ODM and Luo Nyanza?
Oya, oya, amkeni pale Nyanza kunachemka. Winnie Odinga anachemsha. Leo Winnie Odinga ametambulisha Babu Owino kama the Luo Kingpin. Check out this video.
Talking about unity, unity means you allow people, even those you don't like. So, Mom, I'm borrowing your time, but I want a friend of mine to just wave where he is.
Buda, mi nawaambia, Mi nawaambia, Babu Owino ni kama juogi imemkubali.
Because he's part of us. That's my friend Babu Owino.
Umeona venye Winnie Odinga ametaja tu jina yake, crowd imeenda crazy. Crowd imeenda crazy wasee. Babu Owino.
Babu Owino, Jogi ni kama imekubali. Jogi ni kama imekubali Babu Owino. And officially Winnie Odinga amemtambulisha kama Luo Kingpin. Kama unaelewa kitu nasema, umeona hiyo vida. Umeona hiyo vida. Babu Owino, Jogi ni kama imekubali.
Winnie, Winnie, you are the queen. You are the queen. You are the queen, Winnie. Wewe ndo queen, wewe ndo queen, wewe ndo queen. Huyu msichana ako na wisdom. Winnie Odinga ako na wisdom. Hii mtoto alibarikiwa na wisdom. Yaani hii amechukua tabia ya baba yote. Na mimi nataka nikwambie hivi Winnie. Shikana na Babu Owino hivyo hivyo. Kumbe hii ni mtoto mwenye anaona mbele. I really like you. I really love you, Winnie. I love your courage, you are courageous. I love your wisdom. Winnie, wewe ndo mtu ambaye sahii tunaona. Sisi kama jamii ya Wajaluo, mimi naomba Wajaluo, tafadhali tushikane na young leaders ya Winnie na Babu Owino. Winnie na Babu Owino. Winnie na Babu Owino. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. Hatutaki machanganyiko saa hizi. Hatutaki. Hatutaki machanganyiko. Umesikia vile huyu msichana amesema a lot of wisdom today. Eti ya kwamba siasa si adui. Na adui wako wanafaa wakuwa marafiki zako. Sasa hatutaki siasa ya kugawanya watu. Eti we ni wa mtu wa hii, we ni mtu wa hii. Sisi tunataka siasa ya mtu mmoja. Ya watu ya Hutu. Na ameintroduce even Babu Owino. I really like you. Winnie, ni wewe tu. Thank you very much for introducing the King of the Kings, Honorable Babu Owino. Thank you very much, King and the Queen. Thank you.
So today at the burial in Bondo, okay, a lot of things happened. And there is one thing that I was very, very happy about it. So today, like, watu wakiwa burial, Winnie akasimamishwa na mama yake. People wali demand, like, wanataka Winnie abonge. So Winnie akasimamishwa pale. Winnie akasema, like, I really love the speech was so energetic, maze. Winnie akasema, alienda tu straight to the point, akasema in life tunahitaji peace, and if we need peace, we need space, and in space we need those people who love us and those people who we like and those people who we don't like. And my guys, he introduced Babu Owino as his best friend na akamwambia a wave after ODM ilikuwa imemkazia. By the way, salute you, Winnie. That is how we do it. We don't create